Mheshimiwa mkuu wa mkoa mteule, mimi niliposikia habari ya kuteuliwa kwako bwana, nilifarijika na kufurahi sana. Nilifurahi na kufarijika kwa sababu kuu mbili. Kwanza, unatoka mikononi mwangu. Ni fursa adimu sana kwamba mimi ni mkuu wako wa mkoa na wewe unakuwa mkuu mwenzangu wa mkoa. Kwa hiyo kuanzia kesho, baada ya kuapa kesho, itifaki inabadilika. Yaani mimi na wewe tunakuwa partners, co-workers, si ndio? Co-leaders. Mimi na yeye ni viongozi. Hamna cha mimi nilitangulia, yeye amechelewa. Sisi ni viongozi sawa, haki zetu sawa na heshima zetu ni sawa. Mimi sina mashaka na wewe. Tumekutana kwa mara ya kwanza nilipokuja kuwa mkuu wako wa mkoa, sijawahi kukuona kabla ya hapo. Kwa hiyo sikujui vizuri huko nyuma, lakini nakujua kwamba ni mkuu wa wilaya mwenye bidii, mwenye kujituma, mwenye kufanya kazi kwa bidii. Badilisha ile bidii sasa, iweke, iongezee mambo mengine ya kiuongozi ya juu sasa. Songa mbele. Kujifunza kwenye kazi hizi unajifunza ukiwa wapi? Kazini. Kikubwa nidhamu, busara, hekima, subira kwenye mambo, lakini na kujifunza kwa bidii na spidi kubwa. Ukiyabeba hayo matano, hamna kitu kingine kitakushinda. Wewe nenda kasonge mbele. Ukuu wa mkoa mimi ni mfano, nafanya kazi na wewe kila siku hapa, unaona una miujiza.
Hapana.
Kwani lazima nifunge tai kila siku?
Hapana.
Si watani, nawatania jamaa zangu wale, lakini wale pale kwa sababu wanaangalia numbers, hawapiti kwenye vumbi kama mimi, si ndio?
Ndio.
Cha msingi ni matokeo kwa wananchi na kutimiza yale ambayo aliyekupa dhamana ameyakusudia yatimizwe. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Lakini kwa ninyi mliomfanya aonekane, mimi niwapongeze sana. Mmebadilisha historia ya wilaya ya Momba, haijawahi kutoa kiongozi wa serikali kupanda juu, si ndio? Hivi alianza Ilando ndio wa kwanza? Kabla ya Ilando alikuwa mwingine? Alianza Saidea. Tena Saidea alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu, tulikuwa ofisi moja zamani. Alianza Saidea Abiudi, si ndio? Alianza Abiudi, kaja Ilando, Mbeo. Akaja Mbeo tena ametoka nilikokuwa ofisini kwangu pia tulikuwa tunafanya pamoja. Kwa hiyo kaja Ilando. Ilando ni rafiki yangu mkubwa mno kwa sababu tulienda wote kusoma China. Tumesoma pamoja. Alafu kaja Lulandala. Huyo simjui sana. Namjua kidogo. Kaja huyu simjui sana, namjua kidogo kwa sababu tumekaa wote hapa tukafanya kazi pamoja. Lakini mmepiga hatua kutengeneza kiongozi anayeenda kuongoza mkoa kutoka kwenye wilaya yenu ni heshima ya mkoa, ya wilaya yenu. Nyinyi cha msingi ni kuhakikisha sasa mnakaa mkao wa kuyaenzi aliyoyafanya, kuyaratibu aliyokuwa anayafanya na kufocus kwenda mbele, ili huko mbele kuwe na neema zaidi, kwa sababu kila akija sasa atakuwa anaishia Tunduma, huku atakuwa anakuja kama kuna mambo mazuri mazuri mmeyaweka. Mmenielewa? Na wewe si utakuwa unakuja mpaka huko. Yaani hujanunua hata kiwanja. Sasa hivi bado hajaapishwa, kwa hiyo namnyanyasa nyanyasa mpaka atakapoapishwa.
Nacho kiwanja.
Umeshanunua na kiwanja?
Nacho bado.
Hujaweka hata tofali moja. Sasa weka hata tofali hapo, jenga.
Kitoka nitaongea.
Nyumba ziko na nani? Hapana. Sisi wote wakuu wa mikoa hatuna cha kuongea. Wewe nenda kapambane na hali yako. Lakini huyu ni mdogo wangu na nimepata faraja kwamba sasa na yeye mambo yake yamemnyokea. Amebakia yule mdogo wangu mwingine, nimemwambia aache tu kuvaa miwani, anatakiwa ajipinde kufanya kazi ili alete matokeo. Si ndio? Sawa? Mwisho mimi niwashukuru sana, nikutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu si mchoyo wala mnyimi wa mambo mazuri. Wewe nenda kapambane, muombe yeye, mtangulize yeye, mambo yako yatakunyokea.
Nakushukuru mheshimiwa.
Sawa bwana?
Asante sana.
Kuwa na kiasi, amini yeye, mambo yatakunyokea, wala usihofu.
Mwisho, waheshimiwa madiwani, hii halmashauri ni ya kwenu, ilindeni, itunzeni, isimamieni ili wananchi wapate tija ile tunayokusudia. Asanteni jamani.